Mwanamichezo ambaye unatutazama hivi sasa kupitia Mpenja TV, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia hivi sasa, yakiwa wamesalia masaa kadhaa kabla ya kushuhudia mbunge kukata na shoka kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano hii ya CHAN, Tanzania ikiwa imepata kibali hiko. Kama ambavyo unashuhudia, watu ni wengi kweli kweli ambao wamefika hapa kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda kuishuhudia mechi hiyo. Tusimame. Watu ni wengi ambao wamefika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kila mmoja akiwa anahitaji kupata nafasi ya kwenda kushuhudia namna ambavyo timu yake itakwenda kufanya makubwa kwenye mchezo huo. Watanzania ni wengi, kila mmoja akijaribu kutupia uzi wa Tanzania ama jezi ya Tanzania kwa rangi mbalimbali kama ambavyo unaendelea kushuhudia. Mechi ni majira ya saa 2 kamili usiku. Hivi sasa ni majira ya saa 9. Kama ambavyo unaendelea kushuhudia, Watanzania ni wengi kweli kweli. Je, inaweza kuwa ni mechi ambayo itafunga rekodi ama itafunika rekodi zilizopita kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kujaa na watu wengi kweli kweli? Na nikukumbushe, uwanja wa Benjamin Mkapa unakusanya jumla ya mashabiki 65,000. Kwa hiyo kama uko nyumbani nikuambie tu hakikisha unafika hapa mapema ili tu uweze kupata siti yako, lakini pia uingie ndani ya uwanja na kusubiri muda ufike. Usisubiri saa 1 ama saa 2 ndio ufike, pengine unaweza ukakosa sehemu ya kukaa kutokana na wingi wa Tanzania ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hilo ni kundi kubwa la Watanzania ambao wanaendelea kuwasili hapa. Tazama namna ambavyo wamependeza na rangi ya Tanzania. Tazama jezi hiyo yenye michirizi ya rangi ya bluu pamoja na njano na kijani pia, lakini wapo waliovaa jezi nyeusi kama mimi na Abubakari hapa tulivyotupia, lakini pia wapo waliovaa jezi zile nyeusi, wapo ambao wametupia zile jezi za rangi ya bluu peke yake. Unaweza ukashuhudia wakubwa na watoto wote kwa pamoja wako hapa kuhakikisha kila mtu anakwenda kuwa shuhuda wa kwenda kuambia kizazi chake namna ambavyo Tanzania ilipata nafasi ya kufungua michuano hii ya CHAN. Kila mtu anajaribu kusema pale sehemu alipotokea, wengine wametoka mikoani Dodoma, Tabora, Morogoro, Kigoma, Mwanza, Kagera, huko kote, Mtwara, Songea. Kila mmoja anajaribu kuzungumza eneo ambalo ametoka. Tutapata nafasi pia ya kuzungumza na miongoni mwa mashabiki ambao wanaendelea kupita hapa, lakini kwanza tazama wingi huu wa mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha kukuhakikishia tu ni kwamba usalama ni mkubwa kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa kuhakikisha tu hakuna ghasia yoyote ambayo itakwenda kuchafua taswira ya mchezo huu wa ufunguzi kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Tazama wingi huo mwanamichezo. Ukija ukiwa umezoea uwanja wa Benjamin Mkapa utanielewa kile ambacho ninakuambia. Kama unavyoshuhudia hili maarufu kama geti la Yanga ama geti D, unaweza kuona ni jeupe kwa taratibu ambazo zimewekwa leo hii ni kwamba geti hilo halitatumika kwa muda na linatumiwa upande wa geti jingine, geti maarufu kwa geti la mashabiki wa klabu ya Simba ndio ambalo linatumika sana watu kupita huko na kuingia ndani ya uwanja. Kuona hivyo ni kwamba usalama ni mkubwa sana hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini huu usalama hautaishia tu nje, mpaka ndani. Watu wa kafu wako hapa, watu wa usalama, jeshi la polisi Tanzania liko hapa kuhakikisha hakuna ghasia yoyote ambayo inaweza kwenda kutokea. Sauti hii ni Latifa Anafi anayekuletea picha kwa ubora wa viwango vya juu, anaitwa Abu Ramadhani. Na Mpenja TV tuko hapa tukiwa tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Kwa hiyo ambao unahitaji kuskimu kuta wako usiweze kupata fungus, basi hakikisha unatumia.
Skim Wallpot kutoka Magic Builders ili uwe na ukuta imara ambao hautapoteza ubora wake miaka kwa miaka. Lakini pia kwa kinywaji maridhawa kabisa ni GSM Lemon Pop, bila kusahau GSM Water kwa ajili ya chakula kilichokuwa bora na uzuri pia tupo karibu kabisa na eneo ambalo GSM Lemon Pop. Abu, unaweza ukawashutia bango la GSM ambalo liko hapa, GSM Cola, lakini pia G-Boost Energy Drink, GSM Lemon Pop pia wakiwa wako hapa. Cha kufanya mwanamichezo ambao unatufuatilia kupitia Mpenja TV, sogea hivi sasa, muda ndio huu, tufike hapa na kuipa sapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo inashiriki michuano hii ya CHAN. Michuano ya CHAN ni michuano ambayo inawahusisha wachezaji wa taifa kwa ambao wanashiriki ligi za ndani peke yake. Ndio maana wapo wale wanajiuliza mbona hatuwaona kina Msuva, mbona Samatta hatumuoni, mbona majina na mengine hayo. Hiyo ndio maana yake, ni wachezaji ambao wanashiriki ligi ya ndani peke yake. Umati umeitika mwanamichezo. Natamani tupate nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Tusikie kile ambacho wanakizungumza. Wanazungumziaje mechi hii? Matumaini yao yakoje? Wanaiona Stars ikienda kupeperusha vyema bendera ya nchi leo hii? Kwa pamoja tutapata nafasi ya kuzungumza na shabiki basi walau mmoja tu. Abu, unaweza kaonyesha geti kuu la kuingilia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa yanahusika sana magari, lakini pia watu wa VIP kama ambavyo wanashuhudia, ukiwa kuna usalama mkubwa ambao umewekwa hapa. Cha kufanya wewe wahi ili uje kuipa sapoti timu yako ya taifa.